Ni Omar Mtaga na mimi nimeshanikona hadi Mlogi. Ndio hivyo wamenidelegea hapa kuambia familia kama nishanitumikia pia sasa pumziko. Na ile yenyewe General Rukubeta alituacha alienda kupumzika. Na sie wote ndio njia yetu. Na kwa ile ujasiri aliyotuachia na kauli aliyotuachia, mimi nilikuwa nakutana naye mlima pale yulu kila siku, alikuwa ananiambia tu Meshake, usitrahire nchi yako. Na kama mimi ndakufa mbio mbio ni kwa sababu niko naona niko na msimamo, na ile msimamo yangu inasababisha nakuwa na maadui wengi, na ile kukatala rushwa inasababisha nakuwa na maadui wengi. Lakini na wewe jikaze, usimulake rushwa na usikubali hata maadui wakuandame, hata watu wa mingi wakuandame. Wewe simama msimamo moya, usitrahire nchi yako, kwa sababu ukiuzisha nchi unauzisha waraia wako wote wa Kongo. Na ndio pale kwenye tunasema kama sisi kama Unité Spéciale tuko na mouvement ya MPDAC bega kwa bega, mshida na raha, mkila tatizo tuko pamoja, kwa sababu shida ya MPDAC ni shida ya Unité Spéciale, na tutaacha Unité Spéciale na jamaa yote kwa ujumla ya mouvement ya MPDAC, tuko kwa pamoja. Asante, tunashukuru wandugu wote waliokuja kushiriki hapa, lakini gisi tutaanza seremoni na gisi taisha, mkasenga hamtalia hata risasi moja, kwa sababu security iko Kasenga mzima inakataza soda yote ile kutembea na silaha, na hapa mnaona watu wote hakuna ya masilaha. Asante, tungekubali kwanza kukula rushwa kama hivi tuko mapatro, lakini tunakubali objectif yetu ni kupigania nchi, tukule tusikule, objectif ni kupigania nchi. Hii message yangu ya mwisho ningeitoa, nashukuru kwanza chef de l'État mwenyewe anatureconnaître kama wa réserviste ya armée, na pia ilikuwa ni swali kama journaliste bata hii message na profite kuifikisha leo, kama wataifikisha waitie kwa mitandao ifike. Neno yangu ya kwanza, chef de l'État tureconnaître kama tupiganie nchi yetu kwa sababu tunapenda udongo. Eske wale wengine wa chini yake wote wenye wako wa ministre wote wa généraux wote wenye wanasimamia jeshi na wanasimamia silaha, eske wanareconnaître kazi ya wazalendo wenyewe wako wanafanya? Ile swali yangu naweza penda ifikie watu wote wenye wako mwai Kongo. Wazalendo wako wengi sana, mamia ya watoto ambao wanajitolea bila salaire, ambao wanajitolea bila franga, bila chochote, wanashinda njaa, wanapigana kwenye vita wakiwa njaa. Hata kule kwenye niko naona watoto wanashindia muhindi moya, lakini nashangala kusikia kama ase kuko mtu anaenda sema bawinde wazalendo. Eske wale mtu raia kweli mnapenda hiyo? Mnapenda ile iendelee? Ase hatutaki mzalendo muvile ya Uvira, hatutaki mzalendo murute numéro 5. Eske raia yote mnapenda ile iendelee? Mkazi yenye mzalendo alisimama hapa akaresiste, tukapoteza watoto na watoto, na sie peka tukakuwa ba blessés de guerre, na tukapoteza kama tulivyopoteza jemadari wetu hapa. Mtu akuya tu anakuambia asetoka rudia milimani, haufai tena, wakati ulisimama kupigania udongo. Sie ile hatuko d'accord na hatutakuwa d'accord kwa ile, na wale wenye wako wanasigner zile maaccords za kusema kama wachukie watoto wa mwingine wenyewe walijitolea juu ya mwingine, nawapatia pole tena, nasikitika sana. Na ile raia yenyewe iko nakuwa nyuma ya kusema aseme mzalendo hatumtaki. Vraiment mon plateau mie walikuwa wananishangilia kama mfalme, wanasema mweye mjitolea kudéfendre mwingine na mkasimama sur appel ya chef de l'État. Eske wale wengine wenyewe wako nyuma ya chef de l'État, ordre wako wana exécuter ni chef de l'État ndio aliwatuma watunyanyase, watufunge wazo wakati adui haiko hapa. Ile vraiment iko naniuliza moyo yangu, ila sitakata tamaa, napigania nchi yangu mpaka toni yangu ya mwisho ya damu itakapo mwangika kwenye shamba la vita. Asante.
Mwenyewe aliniacha alikuwa rafiki yangu sana, tulizunguka naye ile milima mpaka tukavuka nao. Kwa hiyo roho yangu inaluma, sina la kusema, nashukuru.
Huyo ni Jenerali Marabu. Tulikuwa nasema hivi, tuko vile tulipatia kama invitation na kipindi tuko napana neno kama tuko mwenyewe mwa ile invitation yake alitie hemu kila sukari, alitie nyama, anaweza ileta.
Na tunaendelea kupatia watu neno la kusema. Tunakaribisha Jenerali James wa James Fika Adui kwa dakika 3 naye azungumze.